Naomba nianze kwa kujitambulisha tena na nianze kwa kuwasalimia na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na ni CEO wa AFREDA. Nimeonelea ni vyema sana tukutane na tuzungumze, na naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo. Nazungumzia nini leo? Ni takribani wiki moja sasa ambapo mitandao ya kijamii na vyombo vingi vya habari yakiwemo magazeti na vinginevyo, ambapo Watanzania tunasikia na kujadili na kuliona swala la baba mchungaji Reverend Dr. Eliona KIMARO na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Swala hili limechukua sura nyingi tofauti katika majadiliano kwenye mitandao ya kijamii. Leo nazungumza nikiwa mtaalam mwelewa na mbobezi wa utatuzi wa migogoro na ujenzi wa amani. Naomba nirudie. Leo mimi Dennis naongea swala hili la Reverend Dr. Eliona KIMARO na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania nikiwa mtaalam mwelewa mbobezi wa utatuzi wa migogoro na ujenzi wa amani. Na ili kuliweka hili vizuri, ni vizuri ikaeleweka na Watanzania wakaelewa na nyinyi waandishi wa habari kwamba namaanisha nini nikisema ni mtaalam mwelewa na mbobezi wa utatuzi wa migogoro, uzuiaji wa migogoro na ujenzi wa amani. Kwa sababu watu wengine wanasema inawezekana anaongea tu ili siku ipite maisha yaende. Hapana. Ni vizuri tukaelewana. Na nalieleza hili si kwa maana nyingine ila kwa maana ya watu kuelewa kwamba ninaposema nayaelewa haya nayoyaeleza, watu waelewe kwamba yanatoka kwenye kinywa cha anayeyaelewa, na ninapokwenda kuomba watu wafanye nini, basi wajue kwamba anayetuomba anaelewa anachokizungumza. Kwa hiyo nitaongea kwa haraka kwa nia njema tu. Binafsi nimesomea cheti kuhusu utatuzi wa migogoro na uzuiaji wa migogoro kwenye chuo kinachoitwa RTC, Responding to Conflict, kilichoko jijini Birmingham, Uingereza. Baada ya pale nilisomea stashahada ya uzamili ya namna ya kuzuia na kutatua migogoro katika chuo kikuu cha Coventry kilichoko jijini Coventry, Uingereza. Miaka mitatu baada ya hapo nikasomea shahada ya uzamili ya ujenzi wa amani, peace building, katika chuo hicho hicho cha Coventry. Na hiyo ni sehemu tu ya mambo niliyosoma katika maisha yangu, ikiwemo ushirikiano wa kimataifa, uchumi, masuala ya asasi za kiraia, maendeleo ya jamii katika vyuo mbalimbali ikiwemo IDM Mzumbe Tanzania, International Institute of Humanitarian Law Sanremo kule Italia, chuo kikuu cha Johns Hopkins kilichoko Marekani, taasisi ya haki za binadamu ya kimataifa iliyoko Montreal, Canada, mafunzo yaliyofanyika katika chuo kikuu cha Prince Edward Island, Charlottetown, Canada. Nimesomea strategic planning kwenye chuo cha ISAI Ubelgiji na kadhalika na kadhalika. Na kwa hiyo naongea nikiwa na hayo, na nieleze tu kwa Watanzania kwamba katika miaka ya 2000 kulipozidi sana mapigano kati ya wakulima na wafugaji wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, yale mapigano ya miaka ile. Binafsi na taasisi ninayoiongoza tulisaidiana sana kwa ufadhili wa shirika la Care International la Marekani kufanya kazi kubwa ya kuhamasisha umalizaji wa mapigano yale ya wakulima na wafugaji wilayani Kilosa. Nilifanya kazi kubwa sana kule Kilosa ya kutatua migogoro ya wafugaji na wakulima kule Kilosa. Lakini miaka hiyo hiyo ya 2000 kulikuwa na mapigano makubwa kama tutakumbuka mkoani Mara ya makabila, na nilishirikiana sana na wataalamu kutoka Kenya na viongozi wa serikali wakiwemo polisi na watu wa serikali na taasisi za kiraia na asasi za dini na wananchi mkoani Mara kuendesha warsha za kuhamasisha watu Mara kuacha mapigano ya kikabila na migogoro iliyokuwepo kati ya jamii na migodi ya dhahabu kule Mara. Na nalishukuru shirika la Skillshare International lenye makao yake wakati ule ilikuwa Leicester nchini Uingereza, sina uhakika kwa sasa liko wapi, lakini walitufadhili kuyafanya hayo na nilishiriki kikamilifu kupunguza na kuzuia migogoro isitokee. Hii ni baadhi tu ya mambo nayoyaeleza ili pale ninapowaomba na kuwasihi wa Tanzania basi kuhusu swala la baba yetu wa kiroho Reverend Dr. Eliona KIMARO na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, basi watu waelewe kwamba anayezungumza, anayoyazungumza anayaelewa na anayatoa moyoni na angetaka kuona tunakwenda kwa amani. Sasa leo nazungumza swala la Reverend Dr. Eliona KIMARO na kanisa la Kiinjili Tanzania KKKT. Na naliangalia hili kwa nini? Naliangalia hili katika mtizamo nilioeleza mwanzo wa kuzuia lisije likageuka mgogoro bila sababu ya msingi na likaleta sintofahamu katika taifa ambalo kwa sasa tuko katika reconciliation, rebuilding, reforms na resilience, taifa la amani la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza napenda nichukue nafasi hii kulipongeza na kulishukuru Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kwa namna kanisa hili la Kilutheri lilivyofanya kazi nzuri sana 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 kuhitimisha mgogoro wa Diocese ya Konde kule Mbeya, mgogoro ulioleta sintofahamu na taharuki kubwa sana ndani ya jamii. Kwa hiyo namshukuru sana sana Baba Askofu Dr. Frederick Shoo na uongozi wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mababa askofu wote walioshiriki na waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kule Mbeya, Konde na Mbeya, walivyoshughulikia swala hili na kulimaliza. Lile la Konde lilikwisha vizuri. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania lilionyesha uzoefu mkubwa, lilionyesha baraka za Mungu zinavyolishukia kanisa lile, na lilionyesha uongozi uliokomaa wa kumaliza na kutatua migogoro. Kwa hiyo namuomba Mungu aendelee kuubariki uongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, aendelee kuibariki Diocese ya Konde na waumini wote wa Kilutheri walioko kule Mbeya na Wakristo wote na wakazi wa eneo lile. Mungu awabariki sana. Sasa baada ya Konde kule Mbeya, limekuja swala la usharika wa Kijitonyama na baba mchungaji wetu wa kiroho kipenzi chetu Reverend Dr. Eliona KIMARO na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Ndugu waandishi wa habari, yameandikwa mengi na yamesemwa mengi na yanaendelea kusemwa na kuandikwa mengi. Lakini kwa nini nikaamua nizungumze leo? Nimeamua kuzungumza leo nikiwa mtaalamu kama nilivyosema awali wa kuzuia migogoro, nikiwa mtaalamu wa kutatua migogoro, wa kujenga amani, na pale ninapoona viashiria naomba nirudie, ninapoona viashiria kwenye mitandao ya kijamii vinavyoweza kuleta taharuki na sintofahamu isiyokuwa ya lazima kabisa, viashiria vinavyoweza kupelekea swala la Reverend Dr. Eliona KIMARO na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania likalipuka na kuwa kubwa na likawa mgogoro mkubwa bila sababu yoyote ya msingi. Na lazimika nizungumze kwa sababu viko viashiria. Ukiangalia mitandao yetu ya kijamii wote tunaitumia, WhatsApp, Instagram, Facebook, YouTube, online TV, Twitter, iko mingi, siwezi kuitaja nikaimaliza, Google, na ukiangalia magazeti na kadhalika, na ukisikiliza unaona swala hili linakwenda mwisho, linaweza likawa kubwa na likawa la leta sintofahamu na kadhalika, halafu kidogo ikawa kwamba kuna nini, wakati si lazima, si lazima sana. Kwa hiyo nimekuiteni ili kama mdau wa uzuiaji wa migogoro, kama mdau wa utatuzi wa migogoro na mdau na mtaalamu wa ujenzi wa amani, niseme jambo lifuatalo. Nafahamu kwamba Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO ana wapenzi wengi wa kiroho na wengi nikiwemo mimi tunamfuatilia sana mahubiri yake na mafundisho yake kwenye vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Wote wengi tunamfuatilia. KIMARO ana followers wengi. KIMARO ana wapenzi wengi. Lakini pamoja na mapenzi hayo kwa baba yetu wa kiroho KIMARO, napenda leo, na ndio maana kubwa ya kuwaiteni, kuwasihi na kuwaomba wapenzi wote wa kiroho wa baba KIMARO, wa Facebook, wa Instagram, wa YouTube, wa Google, wa WhatsApp, wa Twitter na wale wanaokwenda kwenye semina Kijitonyama za baba KIMARO na kwingineko nchini, niwaombe sana waliachie kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na kama nilivyosema linao uzoefu mkubwa wa kutatua hii migogoro, na Mchungaji Dr. Baba KIMARO waendelee na wanayoendelea nayo kuhusu swala hili. Naomba nimekuiteni ili niwaombe na waomba na kuwasihi kwa heshima na utii mkubwa watumiaji na wajadiliaji ndani ya Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, LinkedIn, Google, YouTube, online, magazeti, redio na kadhalika, kwamba hawazuii kujadili, waongee, wajadili, lakini wajadili katika ambayo haileti taharuki, haileti sintofahamu isiyokuwa na sababu, lakini zaidi waliachia kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na mchungaji baba Dr. KIMARO waendelee na wanaoendelea nayo kuhusu hili swala, ili hili swala lisije kugeuka kuwa swala kubwa, mgogoro mkubwa na ikaleta shida. Ninavyofahamu mimi, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linazo taratibu kama kanisa la Mungu. Sasa inapotokea kwamba linatekeleza taratibu zake kama kanisa, kama ilivyo kwenye katiba yake, kwenye regulation zake, kwenye taratibu zake za utumishi kama zilivyo kwenye taasisi nyingine za dini na nyinginezo, basi nafikiri lina haki ya kuachwa likatekeleza taratibu zake. Ni haki yao, ni haki ya KKKT. Nafahamu tunavyompenda Reverend Dr. Eliona KIMARO, lakini kwa sasa nafikiri tunachohitaji kufanya ni kuliachia kanisa lifanye kazi yake. Sisi kama watumiaji wa Facebook, wa Instagram, wa WhatsApp na kadhalika, hatuzuii kujadili wala kupelekeana taarifa za kinachoendelea usharika wa Kijitonyama na linalo na kadhalika, taarifa yote ile, bora iwe taarifa halali na isiwe taarifa inayoweza kuvunja amani au kuleta sintofahamu katika jamii. Hatuzuiwi, lakini hebu tulipe nafasi kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linao uongozi mkubwa kuanzia juu mpaka chini, Diocese ya Mashariki na Pwani na diocese nyingine, mababa maaskofu, mababa wachungaji na wainjilisti na waumini na uongozi wenyewe wa usharika wa Kijitonyama, mama mchungaji Ana na baraza lake la uongozi, wanao uwezo wa kuendelea na hili, na naamini hata mwenyewe baba yetu wa kiroho Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO atakubaliana nami kwamba tuliachie kanisa na yeye waendelee na hili ili lisilipuke zaidi. Maka kuna wakati unaangalia majadiliano kwenye mtandao unasema hey, kulikoni hapa? Nafahamu watu wanampenda sana KIMARO, lakini kanisa lina taratibu zake, tuliache litekeleze wajibu wake na kazi zake. Kwa hiyo sisi tujikite kwenye nini? Wapenzi, kanisa la Kiinjili la Kilutheri na washarika kule, na sisi tunaofuatilia mahubiri na mafundisho ya baba yetu wa kiroho Baba Mchungaji Reverend Dr. Eliona KIMARO, nafikiri tujikite kwenye kuliombea kanisa. Tuliombea kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tumuombee Baba Mchungaji Reverend Dr. Eliona na familia yake, ili kanisa na Baba KIMARO na waumini wa usharika wa Kijitonyama na uongozi wa usharika ule na wafuatiliaji na wapenzi wa mahubiri na mafundisho ya Reverend KIMARO tuweze kuvuka salama kwa amani. Ndio maana kubwa ya kuwaiteni. Narudia, kanisa la Kiinjili la Kilutheri lina taratibu zake na utendaji kazi na lina uzoefu mkubwa wa mambo haya na tumeona Konde. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tujikite kuliombea kanisa na kumwombea Baba Reverend KIMARO. Tusijadili mambo kwenye mitandao ya kijamii ya kulikuza sana swala hili mpaka lilete taharuki na sintofahamu. Hapana. Naamini KKKT na Baba KIMARO watalimaliza, watatumia hekima kubwa, watamuomba Mungu kama ambavyo wanamuomba Mungu, atawaongoza vizuri, hili litaisha vizuri kabisa na maisha yataendelea. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la kuzungumza hapa kwa leo, kwamba naomba binafsi kwamba watu hawazuii kujadili kwa sababu ni masuala ya jamii, lakini tusilikuze sana, tusilete taharuki sana, tusilete sintofahamu kubwa, tuliachie kanisa ambalo tunaliamini ni kanisa la Mungu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na Baba KIMARO, basi waendelee wao, watalimaliza, litaisha vizuri na maisha yataendelea, watu wataendelea kusali na kila kitu na maisha yataendelea. Hilo naona kwangu kama ambaye naanza kuona viashiria vya maneno mengine ndani ya mitandao yanayoweza kuleta kidogo sintofahamu. Hatuhitaji sintofahamu. Taifa letu ni taifa lenye amani na limetoa uhuru kwa kila mtu, na katiba yetu inaturuhusu hivyo na tunakwenda vizuri, na kwa hiyo ni hilo. Na kwa kumalizia basi, nimetumia neno hekima, niliombe kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limalize swala hili kwa hekima kubwa. Hatusingependa tena kuonaona Land Rover yenye askari polisi yaliyokuwa yakizunguka kule Konde yakizunguka tena na Kijitonyama au kwingine. Hapana, tunataka nyumba za ibada ziwe huru, ziwe safi, watu wasali, watu waimbe na kadhalika. Na labda niseme jambo moja la mwisho kwamba usharika wa Kijitonyama ni usharika kama makanisa yalivyo mengine, una taratibu zake. Kila mahala kuna taratibu zake. Kwa hiyo kama kuna mtu anakwenda Kijitonyama kushiriki semina au kufanya nini, ni lazima afuate taratibu zilizowekwa za usharika ule. Una taratibu zake, na kama kuna pahala labda zilirukwa au zilikiukwa au whatever, mimi sijui, lakini nawasihi watu waelewe hivyo kwamba usharika au kanisa au mahala popote tunapoabudu pana taratibu zake. Kuna taratibu zake. Iwe msikitini kuna taratibu zake, iwe kanisani kuna taratibu zake. Na kwa hiyo watu waende pale wakijua kuna taratibu, huendi tu kwa kwenda tu. Kama ni semina utaalikwa, kuna taratibu utakazopewa, utashiriki vipi, utabehave vipi, utafanya vipi. Watu waelewe kwamba mambo yanakwenda kwa taratibu, na wasilaumu tu kwenye mitandao bila kujua kwamba kuna taratibu zake. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kanisa zuri, kanisa kubwa, limetulea. Mimi niseme nimekuwa binafsi mshirika mkubwa wa kanisa lile la Kiinjili la Kilutheri, si Mluteri, hapana, lakini nimeshirikiana nao kwa zaidi ya miaka 30. Taasisi inayoongoza imeshirikiana nao, nimekuwa mtumishi wa Jumuiya ya Kristo Tanzania CCT kwa miaka kadhaa na kanisa lile wanachama, na nimeshirikiana na maaskofu sana wa KKKT na waumini na nini katika mambo mengi ambayo sihitaji kuyaeleza hapa. Kwa hiyo ni kanisa nalolipenda, ni kanisa kubwa na zuri, na nazidi kuliombea. Mungu aliombea, alibariki kanisa hilo na atubariki wa Tanzania. Kwa hiyo leo nilitaka nizungumze hilo.
Kwamba niwasihi, nizidi kuwaomba Watanzania tuliombee kanisa, tumuombee KIMARO na tuliachie kanisa lifanye kazi zake na Baba KIMARO, na haya yatakwisha na maisha yataendelea. Tusilikuze likawa sasa ni ishu kubwa katika jamii ambayo inaweza ikaleta sintofahamu na taharuki bila sababu ya msingi. Suluhisho ni nini? Suluhisho moja ni kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri na makanisa mengine yote, kwa sababu kumbuka tuliwahi kuwa na migogoro. Unakumbuka mgogoro wa Anglikana Diocese ya Dar es Salaam? Unakumbuka mgogoro wa Anglikana Diocese ya Mwanza? Make tusiangalie KKKT, tuongee ukweli. Make tunamtaja Kristo hapa, tumetaja Biblia, tumetaja Yohana, tumetaja Marko. Ukishatamka hivyo tuongee ukweli. Migogoro inakuwepo. Umeuliza swali zuri sana mwandishi wa habari kwamba suluhisho ni nini? Suluhisho ni kwa makanisa kukaa chini na kuangalia nyakati za sasa. Kanisa nalo linakwenda linabadilika. Kwa hiyo kanisa, kama mlikuwa na katiba mlioitayarisha mwaka 1889 au 1968 au 2010, ni muhimu mkakaa chini mkaangalia katiba yenu na kanuni zenu leo na mambo yanavyokwenda yanafanana na leo. Kwa hiyo umenielewa? Yanafanana na leo. Na je, pale ambapo migogoro imekuwa ikipanda ikishuka ikipanda ikishuka, kanisa lijiulize, je, R4 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, zile R4 ambazo ameziongea kwa maana ya demokrasia na siasa, je, tukiziweka huku kanisani kwetu, na sio lazima KKKT, haziwezi zikafanya kazi? Rebuilding inahitajika, kujenga upya, maybe yes maybe no. Reforms zinahitajika, mabadiliko, maybe yes maybe no. Reconciliation inahitajika, maybe yes maybe no. Resilience inahitajika, maybe yes maybe no. Umenielewa vizuri? Inabidi kanisa lolote lile lijiangalie katika zile R4, zile R4 anazoziongea Dr. Samia sio za siasa tu na vyama vya zile, ziweka hata kwenye familia yako, hata kwenye nyumba, hata kwenye kanisa, hata kwenye taasisi yako, hata kwenye kiwanda chako, hata kwenye kampuni yako, utaona zinaingia. Utaona unahitaji reforms, unahitaji rebuilding, unahitaji reconciliation, unahitaji resilience. Sasa na makanisa yaangalie hilo. Lakini lingine makanisa yajifunze kutokana na migogoro. Mgogoro wote unapotokea au issue yote inapotokea au tatizo linapotokea, wakae chini waseme tumejifunza nini ili kuhakikisha kwamba haya yatokee tena. Lakini narudia, muhimu ni kuangalia kanisa la Mungu la sasa ni kanisa kama lilivyokuwa miaka 30 iliyopita, kanisa la vijana wanaohitaji mahubiri na elimu fulani. Make tusifiche mambo hapa, mwandishi wa habari unaelewa kwamba wanaokwenda usharika wa Kijitonyama si Waluteri peke yake. Tunaficha hilo mbele ya Mungu, tumetaja Biblia, ni Waluteri peke yake. Mimi na Wakristo hata ndani ya jengo hili tunaloongelea hapa, wako Wakristo nao wafahamu wasiokuwa Waluteri wanakwendaga kwenye semina za Baba KIMARO kila wakati Kijitonyama, na si Waluteri, wana madhehebu mengine. Ala, kumbe kuna mabadiliko hayo ambapo kumbe hata wa madhehebu mengine wanaingia kwenye usharika kwa ajili ya mahubiri na elimu ya mchungaji wa Lutheran wakati wao si Lutheran. Ina maana mambo yamebadilika. Mimi wakati nakuwa nakumbuka miaka hiyo ilikuwa mimi Mkatoliki, hata kuweka mguu kwenye kanisa la Lutheran sikumbuki. Ilikuwa yani tunapita nje tunaangalia kule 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 kwa Waluteri kule kule kwa, lakini leo mimi naingia Pentecost Church, naweza kwenda Assemblies of God Church, si ndio? Hata wewe Mkatoliki na ukawa comfortable na ukala neno na ukarudi bila tatizo lolote. Wako wa madhehebu mengine mengi wanaingia usharika wa Kijitonyama. Sasa kanisa likae chini na kuona haya mabadiliko haya yanayotokea ni positive, ni chanya au sio positive. Kama sio positive tunafanyaje? Kama ni positive tunawekaje taratibu zitakazoruhusu? Nadhani umeona padre wa kanisa Katoliki, si ndio, akitoa semina kwenye usharika wa Lutheran. Ndio, tumeona hiyo bila tatizo lolote, anaendesha semina. Zamani kutaka ni padre wa kanisa Katoliki tena huko kwa Lutheran, lakini anaweza kwenda kwenye semina na akazungumza. Ni hatua moja kubwa na muhimu sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, tumekusanyika hapa mbele yako leo kujadili suala la Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Baba, ulikuwa nasi katika majadiliano yote, na Baba, tumewasihi wa Tanzania wasilikuze jambo hili likawa kubwa sana, bali jambo hili waliachie Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa sababu linao uwezo lenyewe pamoja na Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO kwa kulizungumza na kuendelea nalo hadi kulihitimisha, ili lisilete taharuki ndani ya jamii isiyokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo Baba, tunakushukuru kwa muda uliotupa hapa, na tunapoondoka mahali hapa tunamkabidhi Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO mikononi mwako, tunalikabidhi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT mikononi mwako, tukikuomba Mungu uwape hekima, uwape busara, uwape afya njema, uwape umri mrefu viongozi wote na Wakristo wote na waumini wote wa kanisa hilo, ili waweze kufikia mwafaka mzuri na hatimaye jambo hili liweze kuwa limekwisha vizuri na maisha yaweze kuendelea. Baba, tunapotawanyika hapa, tunaliombea taifa letu la Tanzania, tunamwombea rais wetu Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wote wanaoshirikiana nao katika kuongoza taifa letu, na tunajiombea Watanzania wote. Mungu unyoshe mkono wetu, uendelee kutulisha, uendelee kutunywesha, uendelee kutuvisha. Mungu uendelee kutupa riziki, utupe kipato. Mungu tunaomba riziki, tunaomba mapato, tunaomba fedha. Mungu zijae mifukoni mwa kila Mtanzania aweze kumudu maisha. Mungu tunaomba ajira kwa vijana wa Tanzania wapate ajira. Mungu tunaomba mvua, tunaomba baraka ya mvua, tujaze mabwawa yetu ya umeme, tupate maji, tuweze kulima, tuweze kufuga, tuweze kupata malisho mazuri na maisha yaweze kuendelea. Tunaombea wote Mungu wanaofanya kazi ndani ya Tanzania, waandishi wa habari, vyama vya siasa, wenye viwanda, wafanya biashara, boda boda, bajaji, mamalishe, asasi za kiraia, viongozi wetu wa ulinzi na usalama, askari wetu wa jeshi la polisi, viongozi wote wa serikali, mashirika ya umma na kadhalika na kadhalika. Mungu uweke mkono wako mbele yao, juu yao, uwape baraka zako na Roho wako aendelee kuwaongoza. Tunakusihi Mungu uwe pamoja nasi, tunakuomba sana baraka zako ziwe nasi na uendelee kutupa afya njema na umri mrefu na kutuongoza katika kila tunalolifanya, na hata tunapoondoka mahali hapa, vyombo vya usafiri tunavyovitumia Mungu uweze kuvibariki, madereva waweze kwenda salama na kufika salama huko wanako kwenda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.